Jumla gharama niseme vitu vyote ambavyo nimefanya hapa.
Jumla nikianza kwenye nywele, shuka, sikio, cheni, mavazi haya hadi kwenye kiatu.
Ya inachukua kama tuseme 500,000 hivi. Ya kwa mpigo mmoja, yani vitu vyote hapo hivyo.
500,000 kwa mpigo mmoja huo. Ah, mwanangu umejipata sana.
Ya mimi nishawahi kumshivu tuseme kwa wasanii.
Yeah.
Ya nishawahi kumshivu Nyagomen, nishawahi kumshivu Folo. Ya kwa watu wa serikali nishawahi kumshivu The Zone. The Zone alikujaga hapa, alisikia sifa yangu nyingi sana, alisikia sifa sifa afu mzaliwa ni nani, mzaliwa ni nani, akafika hapa home ndo nikamgusa kichwani.
Okay.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay, inakuwaje guys? Siku ya leo sijakuacha bure, nimetembelea mwanamitindo fulani hapa dogo ambaye anafanya vizuri, anapiga mwingi sana. Sio mwingine kwenye mitambo ya mic ni Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John On, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Niko na Maston Oja umwite Mr Professor. Siku ya leo bana tunakwenda na hii hii kama alivyosema Blaza P-Boy, tunaenda na hiyo hiyo. Sasa leo ni hii hii. Oya mwambe, inakuwaje? Ah, fresh kabisa. Ah, issues zinasemaje?
Hizo ziko fresh tu.
Naona siku ya leo umesheni kinyama tofauti na siku zingine.
Ya hivi ndo kawaida yangu huwaga nafanya tu mambo kama na haya.
Okay, labda siri ya mafanikio ni ipi mwanetu? Naomba nijuze na mimi labda naweza nikachange nikawa kama wewe.
Ya sira mafanikio yangu ni kitu kidogo tu.
Okay.
Inabidi kujituma kwanza.
Yeah.
Ya kuunda mitindo yako mwenyewe utakayoyafanya yeye.
Okay. Yeah.
Yaani unaingia humo ndani.
Ko unafanya kitu tofauti na mtu mwingine.
Ya kama ni kuiga, iga watu wazima ambao wameshatoka.
Okay.
Ya kama mimi hapa nasema yani nimemuiga mtu fulani hivi, mchezaji mkubwa duniani. Anaitwa Bwana Jules Koundé.
Ndo nafuatia mapigo yake.
Ya waga alivaa sketi na Bwana Harmonize alivaga sketi, ndio nikaona sasa kuvaa sketi ni kitu gani?
Yeah.
Ndio nikaona bora kwanza mimi nipime kwanza.
Kaona wewe ni nani hadi ukosi kutupia sketi?
Ya ndio nikaona niingie humo ndani hivyo.
Okay, labda jumla ya gharama ili upendeze waga inakukosti kama shilingi ngapi au kama laki ngapi hivi?
Jumla gharama niseme vitu vyote ambavyo nimefanya hapa.
Jumla nikianza kwenye nywele, shuka, sikio, cheni, mavazi haya hadi kwenye kiatu.
Ya inachukua kama tuseme 500,000 hivi. Ya kwa mpigo mmoja, yani vitu vyote hapo hivyo.
500,000 kwa mpigo mmoja huo. Ah, mwanangu umejipata sana.
Ya
Labda ni kazi gani ambayo inakuingizia kipato sana ili uwe na spendi pesa nyingi kama hivi?
mimi naweza nikasema kwamba mimi ni kinyozi.
Okay.
Ya kwenye kinyozi waga napata wateja wengi sana, maana mimi najua kushevu.
Yeah.
Ya na mimi naimba. Na kwenye mziki kuna kidogo kidogo napata, ndio nikichanga mara moja ninaletea kipato kikubwa sana.
Yep, I say. Hongera sana bro. Hongera sana. Labda kwenye kazi yako ya kushevu watu ili ueneze 5,000, shilingi 5,000, unawashevu watu wangapi hapa?
5,000 ni watu wawili, maana mtu mmoja namshevu kwa 2,500.
Okay.
Ya yani na mshevu afu nampaka na super black.
Yep.
Ya afu anagharimu 2,500.
Okay. Alafu una uhakika kabisa watu wanakukubali hapa kwenye hiyo sekta ya kushevu?
Watu wengi sana wanikubali kwa kweli, kinyama sana.
Labda mtu mkubwa ambaye ushawahi kumshevu hapa hadi ukapata sifa zako ni nani?
Ya mimi nishawahi kumshevu tuseme kwa wasanii.
Yeah.
Ya nishawahi kumshevu Nyagomen, nishawahi kumshevu Folo. Ya kwa watu wa serikali nishawahi kumshevu The Zone. The Zone alikujaga hapa, alisikia sifa yangu nyingi sana, alisikia sifa sifa afu mzaliwa ni nani, mzaliwa ni nani, akafika hapa home ndo nikamgusa kichwani.
Okay. Yeah.
Ila nasikia kuna mwingine wa chini yake na makazi waga ananitafuta sana, ila hajawahi kunipata.
Hajawahi.
Hajawahi kabisa.
I see. Nikupe hongera zako mwanangu.
Mwanangu asante sana.
Okay, hivi umeoa?
Mimi bado sijaoa.
Kwa nini labda?
Unajua kuoa bwana kuna changamoto nyingi sana. Unaweza ukaoa hapa baadaye mkakorogana kidogo kidogo, mkatimuana. Inabidi kwanza mtu awe single kidogo.
Ila kwenye maisha ya uchumba suna mtu.
Ya maisha ya uchumba. Ya mimi na mtu.
Ana simu demu wako?
Demu wangu. Demu wangu ana simu.
Kwa nini ana simu?
Ana simu kweli.
Sasa una spendi 500,000 ili uvae. Afu unashindwa kumtafuta hata kisimu cha 50,000 kwa sababu ya kurahisisha mawasiliano.
Ya kuhusu simu naweza nikasema kwamba kosa sio la kwangu, kosa ni la kwake.
Okay.
Maana mimi waga nishampa simu ya 200,000 akakataa, eti kwao wanaweza akampiga mara huo anamsumbua sumbua akiwa na simu.
Okay.
Ya ndio nikaona bora niache tu.
Labda tuseme hawajamruhusu nyumbani.
Wapi? Bado kabisa.
Okay. Naona hapo umeshikilia simu mbili. Kuna simu hii ambayo ni unatumia fingerprint. Tuseme unatumia finger, sio fingerprint. Tuseme unatumia finger. Hiyo simu yako ili uipate umeinunua shilingi ngapi?
Ya simu yangu naweza nikasema nilinunua 800,000 nikiwa Bujumbura.
800,000 ya Burundi.
Ya
Tukiweka kama hapa Tanzania inaweza kafika kama 400,000 au laki ngapi?
350,000 hivi.
3.5.
Yeah.
Da, mwanangu hongera sana.
Asante sana mwanangu.
Ulisema unaishi kijiji gani?
Mimi naishi hapa Kiwani hapa.
Kiwani.
Ndio.
Kwa wale wasanii ambao wangetamani kufanya na wewe kazi labda kwenye video zao ili watengeneze kitu fulani cha tofauti sana kwenye mionekano ya video, pia wakawa na uhitaji wa kufanya kazi na wewe, je, hapo utakuwa tayari kuwasaidia au kuperform kwenye hizo nafasi? Maana ni kazi.
Ya, mimi nitakuwa tayari maana nao tu tuseme kama ni kazi. Kama kazi yangu mimi waga naimba. Kwa hiyo wakiniingiza mle ndani ili nionekane, naweza nikaonekana, lakini wakinipa kidogo sio kwa bure bwana, unitoe home kazini kwangu nibebe huko, hapana.
Inatakiwa wakupe kiosha mkono.
Ya, inabidi wanipe kidogo.
Okay.
Ndio, ndio.
Sasa mwanangu, hebu simama kidogo wakuone muonekano wako ulivyo. Alafu ukishikilia na kibegi chako hiki. Muna nini humu ndani mwanangu?
Kwenye begi naweza nikasema mna nguo zangu za kazi ambazo waga navaa, ya ndo zimo ndani.
Kwa tuseme baada ya hapa unakwenda kuishi location huko.
Ya, mimi nikitoka hapa, mimi naingia location kali mwanangu.
Kwa wale ambao wanasemaga kwamba ukitupia hivi wanakuita mshangazi, unachukuliaje labda?
Ya, unajua wale naweza nikasema kwamba wamekosewa. Ila wakizipata watatumia kama ninavyozitumia. Ndio.
Labda tuseme ndo hawajaenda na connection.
Bado.
Wakijielewa wataachana na mambo kama hayo.
Watafanya mambo yao ya kiakili sana.
Hivi una miaka mingapi blaza mzaliwa?
Ya, mimi nina miaka 19.
19.
Ndio.
Bado mdogo sana.
Sana kweli.
Alafu miaka 19 nafanya mambo kama na haya mwanangu.
Ya, unajua mambo kama na haya yanaomba kwanza kujituma.
Okay.
Uje ku create. Unajiunda kwanza kichwani.
Yeah.
Afu unaona nikifanya hivi nitatoka.
Okay.
Kwa mazingira hapa camp. Yaani ukifanya kitu kidogo ambacho kimefurahisha watu wengi, hivyo natoka mwanangu.
Okay.
Ya, sasa mimi ndio nikaamua kwanza nifanye hivi.
Labda uhofii kizazi cha P Diddy na Baltazar wakikuona hivi watakuchukulia mshangazi.
Ya, tuseme kwamba akiniona hivi watanichukulia mshangazi kweli, ila wakija sasa, mimi nawaambia bana, hii ni style yangu. Na wakija kunirubuni rubuni mambo mabaya mabaya, mimi nawaambia jameni, mbona mkumfuata bwana Jules Konde, hamjamfuata Harmonize mpaka mimi tu?
Labda mtu akija na 500,000, eti mzaliwa nataka nipite na wewe, unafanyaje hapo? Ukiona umepiga mapigo yako kama haya ya kikazi, baadaye jamaa ukuona akakuchukulia kama demu fulani hivi, akatamani kupita na wewe kama mapigo ya P Diddy P Diddy yale, unamwambiaje?
Mwanangu, yani hapo ya, mimi akiniambia hivyo, mimi naweza nikamjibu kitu kimoja.
Okay.
Naweza nikamwambia wanawake wanavaa suruali. Sasa sisi wanaume tukivaa sketi kuna shida gani?
Okay.
Kwa ni nguo kama nyingine.
Kwa tuseme mtu akiamua hata chupi anaweza akatupia tu.
Kama Jagomani alivaa chupi mwanangu. Alivaaga chupi tena kichwani akavaa nani chupi kwa chini huku kwenye manyama yake kama na hivi kama kawaida tu.
Okay. Naona tunapoelekea tutakwenda kuvaa hadi shanga sasa.
Mwanangu. Kwa mimi, mimi shanga siwezi nikavaa.
Lakini Konde akipiga shanga, Harmonize akiitupia pia naona pita naye.
Ya, Harmonize akipiga shanga na mimi naweza kusema kwamba ni kawaida tu kwa watu wote.
Okay.
Ya, na mimi waga naweza nikaingia humo humo ila
Ila chupi unaweza ukavaa.
hadharani.
No. Unavaa tu kama boxer yani, ukienda mtoni upo nayo mambo kama nayo.
Uwe. Sasa nikienda mtoni mwenyewe hapo inaweza ikawa sawa. Nikiwa mwenyewe mtoni.
Kwani mtoto kwa kwako hadi tukuachie mwenyewe. Ukienda mtoni tunakuja kuona.
Ya, mtoni. Ya, naweza nikasema kwamba ya inawezekana kama kipato kimekuwa kidogo cha kununua boxer.
Inawezekana. No, tukiangalia bei ya chupi ni ndogo sana, 2000.
Inabidi kwanza ujielewe na kidogo. Inabidi ujitume kama ninavyojituma hivi.
Tuseme mfano Harmonize ndo ametupia chupi. Utaiga kwa Harmonize au utafanyaje?
Ya, naweza nikaiga.
Unaweza ukaiga kwa sababu ya kutengeneza brand.
Ya. Ya kutengeneza brand camp.
Okay.
Ndio.
Labda huyo mchumba wako una ndoto, yani ndoto yako kubwa kwake ni kitu gani labda?
Ya, mchumba wangu mimi nikimwambia mambo ya kuoa akikubali mimi namuoa. Maana nampenda kweli.
Alafu nahofia kitu kimoja na hofu yangu na hisi itakuwa hadi kwa mchumba wako.
Hofu yangu kwa mchumba wangu mimi, kama nina hofu gani kwake?
Hofu yake kwako itakuwa ya kwamba akiolewa na wewe utakuwa na gonga nguo zake nyingi sana. Unazitupia sana.
Ya, tuseme kama ni nguo ambayo imeniingizia brand mimi, waga navaa tu, inaingia momo.
Ikiwa dira unapita nayo.
Ya, dira hata
Alafu ukiangalia dira ndo zinawatoa sana.
ya zinatutoa. Na tuseme kwamba Mbosso ashawahi kuvaa dira.
Okay.
Ya, Tena kwenye show kali kabisa, Mbosso akatoka na dera. Alafu akatoka na ugali tena hivyo akiwa anakula. Na mimi yani mimi waga tu naiga wale watu wa brand, mtu wa brand mimi.
Okay, labda mara ya mwisho kushika pesa nyingi ilikuwa ni lini?
Yani siku yangu ya mwisho mimi kushika,
Kwa siku ambazo zimepita hapo ambazo umewahi kushikashika pesa nyingi sana. Around ya mwisho kushika pesa nyingi ilikuwa ni kama mwezi gani?
yani tuseme kwamba mwezi wa 12 huu hapa.
Mwezi wa 12.
Ya nilishika 800,000 ya kwa mpukuo.
Ilikuwa kama kiasi gani? 800,000. Tayari umemaliza au bado ipo?
Ah, nimeshamaliza mwanangu.
Ulispendi kwa kitu gani labda?
Mimi nilimuonga demu wangu.
800,000?
Nilimuonga 500,000.
500,000.
Ya ndio nikabaki 300,000.
Kwenye 800,000. Ukabaki na laki ngapi? Sasa hii ni michezo hii. Sijui na sidhani kama Maston anaweza kaspendi 500,000 kwa sababu ya kumfurahisha demu. Sidhani. Kwenye 800,000 ukachukua 500,000 ukaonga demu, ukabaki na 300,000. Mwanangu, haikukuuma sana.
Anaweza nikasema kwamba ukiwa nazo hawezi kukuuma. Maana kuna anaoonga magari. Ya sasa mimi naonga kile kipato ambacho naona hichi naweza nikaonga.
Okay, na wanaoonga magari nategemea na kipato pia. Hivi Harmonize konga gari ni kitu cha kawaida, maana kama ni mkwanja na uingiza wa kutosha.
Ya hata mimi nikionga 500,000, kawaida sana. Maana nikifanya siku tatu hapa nikipiga piga kazi zangu hizi za show, kushevu, 500,000 nazishika kwa siku ndogo tayari.
Kawaida sana. Pesa narudi kabisa. Vijana ese. Labda tuseme kwa hapa nyumbani msanii gani ambaye waga una spy sana?
Msanii ambaye mimi nakubali Nyagoman.
Nyagomani.
Ya.
Why asiwe follow up?
Unajua Follow mimi nilikuwa namkubali zamani kipindi kile anavuma vuma. Vuma nani yeye bwana Follow Bugatti alivuma kibahati mbaya. Alikuwa bado hajajipanga kiakili. Sasa Nyagoman waga anajua kupromote muziki. Ya yani anauvumisha mwenyewe muziki wake kwanza. Afu watu wanamkubali sana, waga haonekani sana. Sio kila kidogo ukipita hivi unaonekana hapo, ukipita hivi unaonekana hapa, hapana. Inabidi kwanza uwe unafanya hata mwezi mzima uonekane. Ndio.
Labda niseme mimi kama mimi naweza nikasema kwamba umempenda Nyagomani kutokana na mapigo ambayo Nyagomani anapigaga yanaendana kama na ya kwako.
Ya inabidi tukutane siku moja kwanza tupige challenge moja kidogo makali.
Hivi hujawahi kufikiria kumuomba Nyagomani mupige collaboration ya ngoma fulani?
Mimi bado, lakini nikitaka nitamwambia. Ya ila
Au unahisi kutakuwa ugumu wowote pale ili kumpata Mr. Nyagomani?
ya maana mimi nikimwambia ataleta ugumu ugumu, afadhali yeye aanze kuniambia, hapo nitakuwa huru sana.
Okay.
Ndio.
Hivyo nafikiria Nyago kuambia kwamba mfanye kazi ni kitu rahisi sana.
Mimi akiniambia hivyo hapo ndo nakubali sasa. Hapo ndo sehemu zangu hapo.
Okay.
Ya maana namkubali sana. Yaani nikionana na yeye kidogo, ndafurahi kweli.
Ila bana kwa Nyagomani ukitegemea kwamba kuombe collab ni vigumu sana. Labda we kama una ndoto ya kufika sehemu fulani au kama unatamani kufanya naye kazi, ningekushauria tu wewe fanya kumfuata inbox. Bana nataka tukafanye kazi 1 2 3, akikuelewa unapita naye.
Ya mimi ndamwambiaga maana
Labda kwa kazi zako sasa, ushawahi kuachia video ngapi ambazo zimepostiwa mtandaoni?
video, kuna video kama mbili hivi. Afu kuna ngoma tatu ambazo zipo chini, afu kuna ngoma moja hiyo naikubali sana. Ili nikiposti mwanangu mimi ndaua.
Labda tungetaka tusikie kidogo hata ya mashairi ambayo yametumika kwenye hiyo ngoma.
Ya kidogo cha mashairi naweza nikasema kwamba kuna sehemu nimemwambia demu wangu, maana mimi nampenda sana.
Okay.
Ngoma inaitwa Nampenda kwanza. Ndio.
Hivi unaweza ukaimba hata dakika moja tukakusikiliza?
Dakika moja. Ya mimi naweza nikaimba kwa kwani nisema niimbe kwa sehemu yangu mimi.
Sio mbaya.
Mimi narapua. Ndio. Kuna sehemu nimeimba, nikitazama machoni naiona huruma yako, nikitazama moyoni na uona upendo wako, yani macho kwako tu, kwa wengine katukatu. I fall in love mama, nishazama tazama kesho yetu mama, niye maana wanafata kuchochea fire, sisi tunazima, napenda sito kutenga, popote nitaenda, sehemu kitakacho moyo wangu kwako utatenda.
Ila unajitahidi sana mwamba. Labda kwa wasanii wa hip hop hapa Tanzania, ni msanii gani waga ambao unapenda kufuatilia mapigo yake hadi kutengeneza mziki wako uwe bora sana?
Bwana Stamina.
Stamina.
Ndio.
Kwa nini usimfuatilie nanili Nay wa Mitego na wengine?
Unajua bwana Nay wa Mitego anajua kuimba afu waga anataka kuitukana serikali sana.
Au tuseme ni mwanaharakati.
Yaani sema ni mwanaharakati kweli. Yaani ni yule yule ni mwanaharakati.
Okay bana, waambie mashabiki wa Sadi TV kitu kimoja siku ya leo.
Ya mimi mashabiki wa Sadi TV nawaambieni hongereni sana maana kwa kunifuatilia muda huu. Nipo na bwana Unyama hapa Sadi TV mwenyewe. Ya Tuna enjoy hapa, alikuja kuniulizia kuhusu kuvaa sketi.
Okay. Okay.
Hamna shida bwana, hii ni mambo ya haya ni mambo ya kawaida.
Kitu cha kawaida sana.
So ukinifuatilia sana kiakili utachanganyikiwa mwenyewe. Ndio.
Ah, maneno mengi kama Msukuma. Hivi kabila gani?
Mimi ni Mbungwe.
Mbungwe.
Ndio.
Ndo wale wa ambao wanasemwaga kama ndo Wabembe eh?
Ndio Wabembe hao.
Ah, wewe ni Mbembe. Da.
Walali kabisa.
Kabila la watu wabishi sana. Na hisi hata na utakuwa ni mbishi.
Ya mimi waga ni mbishi kweli kweli, ukiniingilia hivi tunabishana huko ndani.
Maana hadi tupima pigo kama na yeye naamini utakuwa ni mbishi sana.
Ya so ukisikia mambo ya watu sana sana uwezo ukafanya unachokipangilia. Inabidi kwanza ujitume.
Okay.
Ndio.
Basi tuma salamu kwa watu wawili ambao unawakubali.
Ya mimi salamu zangu kwanza zimfikie bwana kinyozi mwenzangu Mayoke. Ya najua yupo ofisini hivi anapiga kazi kinyoma.
Okay.
Ya ila mtu wa pili mimi nampa salamu bwana Samuel.
Mtu wa pili. Uko wapi?
Samuel rafiki yangu, yupo home anatulia zake pale, kama anatumia chai sijui.
Okay.
Nampa salamu sana, Maga yule ni mwanangu sana.
Mbona umemsahau hadi mchumba wako mwamba?
Ya mchumba wangu mimi unajua mchumba wangu, yani mimi nampa salamu zake. Salamu zake ni kwamba mimi nampenda sana. Asiofu mimi nitamuoa.
Okay.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana mwanangu.
Hivi hujawahi kufungwa?
Kufungwa? Wapi?
Hujawahi kufungwa wewe?
Bado kabisa.
Mbona kama juzi juzi hapo nimesikia eti ya kwamba umeshikwa na polisi?
Mimi siku ile mimi walinikosa kibahati mbaya tu. Yaani tu kwamba alinishika kibahati mbaya, maana mimi nilikuwa napita pita kutoka kumwangalia demu wangu. Yaani wakanishika eti mzururaji haramu, hapana.
Ndio maana hujapigwa hadi dongo hapo.
Mimi sijapigwa mwanangu. Hizi nywele zangu ni za gharama sana.
Oya bado isichonge sana muda wote ulikuwa nami naitwaga Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbafu Mwenye, na wajanja wa Korea wanaitaga John Un. Wanangu wa China wanaitaga Zenshen kutoka Zen Family. Nikusia kwamba fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment ili kwanza kupata update zote kutoka kwenye media yako janja hii ya Sadi TV. Na pia labda ukahitaji kufanya mawasiliano na mimi mwanetu, ni search WhatsApp, anza na alama ya kujumuisha 255 07632 96995. Njoo inbox, tutayajenga sana. Tutaone next time. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.